Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kutengeneza video fupi ya kujifunza kuhusu Zoom. Tunaelewa kwamba Zoom inatumika siku hizi kufanya mikutano na kwa ajili ya mikusanyiko kwenye mtandao. Unaweza ukatumia video au unaweza usitumie video, usionekane, ikawa tu ni kwa sauti. Na kuna vitu mbalimbali vya kuzingatia kama wewe ndio unayetoa somo au unaendesha mkutano na wale wanaosikiliza, kuna vitu vya kuzingatia katika Zoom pia. Ngoja nianzie mwanzo. Zoom ni mtandao ambao una viwango mbalimbali. Kuna kiwango cha bure, akaunti ya bure kwa mtu anayetaka kutoa mikutano ambayo ngoja niweke mtandao ni zoom.com. Na mara nyingine unakuta inakuweka kwa nchi uliopo, utakuta zoom.us, zoom dot, inategemea ulipo, sawa? Kwa hiyo Zoom hapa inaelezea huduma wanazozitoa, mikutano, kuna vyumba, unaweza ukatenganisha watazamaji, wasikilizaji wako kwa vyumba mbalimbali, na hii pia ni aina ya usalama, tutaelezea baadaye, kwa sababu saa nyingine kwenye mkutano wako unaweza ukaingiliwa na wale watu wanaitwa hackers au Zoom bomb. Wanaingia pale wanaanza kusema maneno yasiyofaa, watu ambao hawana kazi ya maana, kazi yao ni kuharibu tu kwenye mitandao, wanafanya fujo. Kwa hiyo hii rooms and workspaces, wanatoa huduma za simu, video, mikutano ya video, wana vitu kadhaa, wanauza huduma zao. Inatumika kwa ajili ya elimu, unaona hapa anasema education, ku improve customer experience, yani watu wanaofanya shughuli za mambo ya kifedha kukutana na wateja wao, shughuli za kiserikali na kwenye mambo ya afya, kwa sababu unakuta huku nchi zingine kukutana na daktari kama sio lazima muonane uso kwa uso, wanatumia Zoom. Alafu hapa wanakuelezea plan zilizopo na bei mbalimbali. Nita click ili uone plan walizonazo. Zoom kwa kuanzia huwa ni bure. Unaweza hapa wameweka kwa mwezi, build monthly au kwa mwaka. Sisi leo hatuangalia kulipia, tuna bure. Hii hapa kushoto inasema basic personal meeting ni free. Una host, unaweza kuwa na wasikilizaji au watazamaji mpaka 100, whether wanaona unawaona kwa video au kama wako tu kwa sauti 100. Mwisho wa mkutano wako hautazidi dakika 40, 40 minute maximum group meetings. Alafu kama unakutana na mtu mmoja mmoja, unaweza ukawa na mikutano mingi ambayo yani haina kiwango, unlimited. Unaona? Ni bure forever, hawana haja ya credit card yako hapa inasema. Kwa hiyo kama wewe ni mara yako ya kwanza unataka labda kikundi cha maombi, sio wengi, ni wachache, unaingia hapa unasema sign up is free. Lakini kabla ya kuja ku sign up, kuna wale ambao mnataka kulipia. Kuna hii akaunti hii ya Pro ambayo ni dola 149 na senti 90, kama 300,000 na kitu za wasikilizaji 100 hao hao, ila mikutano hakuna kiwango ya group. Social media streaming unaweza ukashare kwenye mitandao mingine, 1 gigabyte recording per license ya cloud kama unatumia mtandao wao, ya hamna haja. Kama una kompyuta una haja ya kutumia cloud. Unaweza ukanunua mpaka leseni 9 kwa akaunti moja. Leseni moja inatosha. Hizi zingine kwa sasa hivi sidhani kama kwa nia yetu ya kikundi cha maombi au kikundi cha kidogo, sidhani kama tuna sababu ya kuzungumzia hivi vingine. Ku join a meeting, kujiunga kwenye mkutano. Kwa mfano, kujiunga kwenye mkutano, kusikiliza mkutano wa Zoom, sio lazima uwe na account. Una click tu hapa join meeting, unaweka ID uliopewa, una join. Lakini utakachohitaji ni ile app kwenye simu yako au kompyuta yako ya Zoom. Kwenye ku host meeting tutaongea pia. Unaweza uka host meeting, ukatayarisha, ukaendesha mkutano wakati video imezima, Video on imewaka, yani wanakuona. Video off hawakuoni, wanasikia tu sauti. Unaweza tu ukaweka picha. Video on, video wanakuona. Share screen only, unaweza ukashare screen kama hapa ninavyofanya sasa hivi. Ninatumia akaunti yangu ya Zoom nyingine, nimefungua mtandao wangu mwingine wa internet, mnaona screen. Sasa twende kwenye kusign up. Ninachukulia mfano, ninatumia, unahitaji email kusign up. Kwa hiyo hapo wanasema sign up, it is free. Wanataka uweke tarehe yako ya kuzaliwa, wanasema wanahakikisha hii sio kompyuta ina hack. Sawa? Kwa hiyo nitazima kwanza screen share kwa muda ili kwa ajili ya usalama watu wasione vitu ninavyojaza. Sawa? Alafu tutaendelea tena. Nipe kama dakika mbili ni sitishe na yenyewe inakuaga. Haya, nina pause kwanza screen share. Ninaweka tarehe ya kuzaliwa. Tarehe ya kuzaliwa sasa ni wewe mwenyewe utaona uweke ipi. I mean, watu wana kwa ajili ya usalama hawapendi kuweka vitu vya information za ukweli, lakini hakikisha hiyo tarehe unayoiweka unakumbuka, kwa sababu information zetu zinakuwa kwenye mtandao bila sababu nzuri. Sijui kama unanielewa kwa hapo. Kwa hiyo ngoja niweke tarehe mara moja, tarehe 10 na ngapi hiyo? Haya, alafu unaweka mwaka. Hii ni kama wewe ndio unafungua akaunti yako mara ya kwanza. Unaendelea. Screen inayofuata sasa watataka nini? Email yako. Naweka email, inasema sign up. Sasa turudi. Ukishaweka email yako, kwa mfano email niliyotumia mimi hapa, samahani, lazima wanakuambia kuhakikisha sio kompyuta, yani sio kompyuta wale mahaka wale wanaoharibu mtandao, wanataka uende uka login kwenye akaunti yako ya email ili ufanye nini? Uingie kwenye Zoom kupitia ile link waliokutumia kwenye email, kuhakikisha email umewambia ya ukweli, kuhakikisha kwamba wewe ni mtu, sio kompyuta zinazotumiaga kuharibu mitandao. Sawa? Kwa hiyo tutatoka hapa, tutaenda kwenye email yetu. Sawa? Ngoja nitafanya nini tena? Nita pause kwa ajili ya kulinda usalama wa mtandao wangu pia, watu wasione ninachoandika. Alafu tutarudi kwenye somo, naenda kwenye ile email. Okay. Naingia kwenye email, alafu nikiwa kule nita log in. Ngoja kidogo, naingia chap chap. Sawa, email naikuta hii hapa, inaniambia nini? Activate your account. Ngoja nikuoneshe email inavyosema. Haya, nimerudi kushare. Hii hapa email, activate your account. Umeona? Lazima utaona hii button hii ya blue, lazima ukliki hapo. Hii ni kwa yule mtu ambaye anafungua account. Kwa account ya sisi wana maombi nimeshafungua. Wanakuuliza una sign kwa ajili ya shule? Unasema hapana, kwa sababu kama una shule ndio. Na nahisi ukisema ni ya shule sijajua kama watakuchaji au vipi, ila ni bure kwa shule, sio mbaya.
Andika jina, una create na password hapa. Sawa. Ngoja tena ni secure screen yangu tena. Okay. Tuendelea. Chagua password ambayo sio ngumu wewe kukumbuka, ili baadaye isije ikakusumbua. Password yako. Kuna picha ya kijicho hapo, inaweza kukuambia kama unataka kuona password yako, unataka uiweke mara mbili. Na password huwa ina sheria zake, ziwe herufi 8, namba au herufi, kuwe kuna leta moja, yani ABCD, namba moja wapo iwepo pia, na kuwe kuna herufi kubwa na ndogo umechanganya. Hii inakuwa ni ngumu kwa mahaka kuingilia akaunti yako. Umeona? Basi nitarudi kukuonesha screen nikiwa nimesha log in. Hii hapa screen tayari niko kwenye account. Sawa. Sasa ukitaka kujoin meeting kwenye, sasa hii ni kwenye simu yako, ile Zoom app, lazima uwe na email ili uweze kujoin mikutano na kwenye ile app yako ile. Kama mtu umealikwa mkutano, unaweka namba ya ule mkutano au whatever link uliopewa, una join hapo tayari. Unaweza uka host meeting, video off, video on, au ka share screen. Sawa. Sasa kanuni za nisemeje, kwenye screen ya chini pale kwenye Zoom kuna kitu cha kwanza ni cha microphone, hiyo ni speaker. Unaweza ukajimute, ngoja utakuta nisikia sauti na ina click. Ukiklik kujimute, mstari mwekundu unakuja pale kwenye picha ya microphone. Video, unaweza ukawasha video au kazima. Kwenye security, kusecure nani yako, mkutano wako, mambo ya kamera, mambo ya nini, una seti hapa. Hapa unaangalia nani yupo kwenye mkutano. Mara nyingi unakuwa na zaidi ya mmoja. Hapa unapata link ya kukaribisha watu. Ukishatengeneza mkutano, unaona hapa invite. Umeona una invite kwa email, kwa Gmail, kwa Yahoo. Usiwe na wasiwasi na hivi. Sawa. Wewe mradi huu anasema una copy invite link au una copy invitation. Invite link ukikliki iko kwenye clipboard. Unaenda unaipaste kwenye message ya mtu unamtumia au message ya group unatuma. Sawa. Invitation pia unaweza ukaikopi kwenye clipboard ukaituma kule kwenye group. Sawa. Haya. Halafu kinachofuata ni linki ya kushare screen. Yaani tutaenda tutafundishana, wala hata msiwe na wasiwasi, tutaielewa tu. Alafu hapo unaweza ukapause kushare. Hapa ukitaka kuandika kwenye bodi yako anasema annotate. Ukiklik annotate kuna jinsi ya kalamu kinakuja. Unaweza uka select kitu, ukachora, ukaandika, stamp, spotlight, ukafuta, format, screen yako ina rangi gani, ukabatilisha, undo kitu unachokifanya, ukakirudisha au uka clear au uka save screen. Unaona eh? Hiyo ni annotate kama umeactivate. Kwa hiyo hapa nitaifunga, nitakliki KX. Kinachofuata ni Bwana Yesu asifiwe. Hapa more pale juu kuna option ya kuchat. Unaweza ukapause rekodi, maana sasa hivi na rekodi. Unapo kama nilikuwa na pause naweka password mtu asione password yangu. Unaweza uka start kurekodi.
Meeting information ambayo huna muhimu sana kuiona. Ukadisable watu wengine wasiandike, ukaficha majina wanaoandika, ukahide hizi floating controls hizi, huna haja kuzihide maana unazihitaji. Ukashare computer sound kama una play video au una play sauti, optimize share for full screen video clip. Basi ni hivyo. Kwa hiyo hapa nita stop kurekodi. Zaidi sana tutaendelea kujifunza siku zinavyoenda, lakini sio ngumu. Mradi muhimu sana, ukiwa unashiriki kwenye mkutano wa Zoom, tafadhali tafadhali tafadhali, hii mute hichi kushoto hapa cha kwanza kikliki kiwe na mstari mwekundu, kwa sababu sauti zote unachoongea, watoto wanacheza, video inacheza, TV wanasikia kwenye mkutano mzima. Hakikisha unakuwa umemute. Na kama background yako sio safi, sijui watu wengine unaona kwenye mkutano wako chumbani, giza, chandarua, vitu kama hivyo, yani inakuwaga haipendezi, kwa kweli haipendezi. Kama unaona nani background yako sio safi sana au hauko pazuri, unaweza ukasikiliza mkutano na ukaona video, lakini hapa uka click hii start video, unaona mstari wangu uko mwekundu hapa, hunioni. Hawana haja kukuona na ukashiriki. Kwa hiyo sana sana ni hivyo. Nitamaliza video yetu kwa leo, alafu tutaendelea. Naomba maswali kama kuna maswali ili nifundishe zaidi, na nitajaribu kuingia live kwenye kundi letu la Facebook ili kuelezea zaidi kwa undani. Hii video imetengenezwa kwa ajili ya request ya Women Prayer Temple, kikundi cha maombi, lakini karibuni kina mama yoyote yule unahitaji kujiunga na wanamama wenzio kwenye Women Prayer Temple, karibu, tutakuunganisha. Tuko Facebook, ukigoogle Women Prayer Temple kwenye Facebook utaikuta. Ukiingia kwenye YouTube ukasema Women Prayer Temple utaikuta pia, tutakuunganisha. Karibu. Mimi naitwa Mama Felicia Buki Sims, mama mwinjilisti, ni mojawapo wa viongozi wa kikundi hiki cha maombi. Tunapeana moyo, tunafundishana mambo mazuri ya kujitunza kama sisi wamama wa Kristo tunaomwamini Kristo, kufuata neno, hatufuati dhehebu lolote, mradi uwe Mkristo au unataka kuwa Mkristo, karibu. Tunakufundisha jinsi ya kufuata neno, kuomba, tunakufundisha jinsi ya kujisimamia mwenyewe, ukaomba mambo ya nyumbani kwako mpaka yakakaa sawa. Wachungaji wanatusaidia, lakini kundi letu, nia yetu ni kuimarisha kina mama. Tunafundishana mambo ya kiuchumi, kuna mambo yetu tunapeana mambo ya tunafanya mambo ya pesa, mambo ya upatu, tunashirikiana, tunasaidiana, tunafundisha kulea watoto. Kuna siku ya mapishi, kuna kundi la mabinti ambao hawajaolewa, kuna kundi lao special. Tuko nao mle kundi kubwa, tuko tunatumia app ya Telegram, tunakutana humo, lakini kuna makundi ya WhatsApp ambayo ni makundi ya mikoa na makundi ya bindi, makundi ya mabibi harusi. Ni kundi limekaa miaka 5. Ukienda YouTube utakuta tumemaliza kusherehekea sherehe yetu ya miaka 5. Kwa kweli Mungu anaonekana, tuna shuhuda nyingi sana. Tunabebeana mizigo kama kina mama, lakini zaidi sana tunakufundisha kujisimamia pia na wewe mwenyewe, kubadilika, ukawa mtu wa maendeleo, ukawa mtu wa hekima, ukawa mtu wa kutengeneza, sio wa kuharibu. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki sana, asante kwa kusikiliza, na tafadhali uliza maswali, tutaendelea kuelezana. Ubarikiwe sana. Asante.